Okay, nimewashukuru wageni wetu kufika hapa Sori kuja kujua shida ambayo tunayo. Kwa majina naitwa Perez Adoyo Ondiek. Niko hapa Sori kama mfanyakazi wa samaki, dagaa. Shida ambayo tunayo la kwamba watoto wetu wakienda kuvua ziwani wanapata shida, wanapigwa huko, wengine wanakufia huko huko tu. La pili, dagaa zenyewe tukipata tunakosa mahali pa kwenda kuuza. Sasa shida ambayo tunayo, tunapata dagaa lakini mahali pa kuuza ni shida. Sasa ni shukrani kwenu mkija kututembelea, tunawaomba ili mtusaidie, mtupatie mahali ama soko ambaye tunaweza kuuza vizuri. Asanteni.
Sorry, during rainy season is very bad because when our dagaa doesn't dry, our people are not going to the lake, our boti are not going to the lake. These our nets are remaining here because we cannot remove the wet dagaa we keep to the house. So we are just trying to hustle. So for we need help from our MCAs, our MP kutoka Nyatike hapa and MCA from Kachieng Ward to give us a support for nini, a support so that we can dry our, they can buy for us dryer to dry our dagaa during rainy season, so we don't run at a loss because we are taking dagaa at 1,000, then we are selling it at 800. That is a big loss, a range of 200. So we are asking for a help. If we can get dryer to dry our dagaa during rainy season, that one can be better.
Chenye ambao mimi naona kwa siku ya yani kila siku wakati ambao hakuna jua tunakuanga na shida hapa Sori Beach. Sasa mvua ikinyesha mali zetu zinaenda inarudi ziwani. Sasa hatupati faida yoyote, hata chakula hatupati. Sasa kama sisi, hata kama mimi, tunaomba usaidizi kwa wenye ambao wako nje watusaidie. Na kama hakuna jua tunaweza kupata kitu ya omena, kwa sababu omena ikilala inanuka mpaka huyo president mwenyewe akikuja hapa haezi kaa kwa sababu harufu inanuka. Sasa tunaomba kama anaweza kutusaidia atusaidie, kwa sababu hapa ndio tunategemea chakula na watoto kusoma, na sasa hawawezi soma kwa sababu dalili ambayo tunaona sasa.
Vui samaki na tuko na shida wakati kushaenda baharini, tunapata zingine waizi wasatungia, tunapigwa, tunapokonywa masini, watu wanapigwa sana. Baada ya hiyo tena tukisonga mbele pia tunakutana Waganda. Waganda pia tukishapata tunawapiga sana. Tena hatuna raha hapo. Wakiingia tu kitu ambao wanasema ni kila mtu ashike boti, ukikataa wewe unatolewa nguo, unabaki tu bila, unachapwa sana. Ukishachapa unapewa samaki mbichi unakula, ukitaka kukula unapelekwa mahali hata ujui, hata ukiwachwa huku ujui utafanyaje. Sa kwa manake tuko na shida, kama serikali itatusaidia sisi watu wa baharini vile tunavua samaki.
Dagaa haikauki. Dagaa yenyewe wakati hatuna jua, dagaa haikauki. Hiyo tuna hasara mara ya kwanza, kwa sababu isipokauka ile bei ungeuza ikiwa imekauka inapungua. Ungeuza shilingi 1,500 ama 1,200, unakuja unauza 700 ama 800. Hiyo ni hasara tayari. Sasa hakuna kitu tunapata.
We have an average of 1.5 to 4 tons. So average it is 2 tons per day. This one, when it comes to rainy season, then we are getting a very big loss because the weather will not be favorable to the fishermen. So that catch of the day Around 70% will go to waste because it is taken dry, nini, wet one, 1,000 per basin in the morning. When it does not dry, then it will come and be sold around 700 up to or 800. That difference is very big. So we were asking the government that they have promised us severally that they will bring us the dryer, of which we have waited into vain. So we are requesting the county government to help us have dryer system in Sori Beach so that the catch which is being caught here should not go to waste. When it comes to that way, the lower season or the lower price, then it is forcing us to sell it to the feeds, that is the factory, those who own feeds, pig or chicken. That one is a very big blow to the fisher folk because most of these people have children who do benefit directly from the catch by going to school. Yes.